Ukweli kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz kimekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana wanatamani kukifahamu ama kukisikia mara kwa mara. Ama watu wengi sana huhitaji kusikia zaidi na zaidi kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Diamond yuko na Zari the Boss Lady. Mwisho wa siku watu wanajiuliza maswali mengi sana kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kuna watu wapo side A ambayo wanaamini kabisa basi Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz wamerudiana kwa mara ya pili, au sio? Lakini kuna wengine mpaka sasa hivi bado wapo njia panda, kuonekana kwamba kuna muda basi kama bidada Zari anakuwa anawachanganya wakurungwa pale ambapo anakuwa na Ducky Starion ambaye ni mpenzi wake. Mwisho wa siku mambo ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii, baada ya kuonekana kabisa watu hawaelewi nini ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini mwisho wa siku kile ambacho amekiposti Romyjons ambaye ni kaka Diamond Platnumz, mwisho wa siku ikapelekea kusema kwamba labda jamaa ana uhakika na kile ambacho amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram kuonyesha kwamba Diamond pamoja na Zari wako katika mahusiano raundi hii, au sio? Mambo ni mengi sana kwa kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini wabongo kama unavyowafahamu bana, wabongo wengi sana wanatamani kujua ama kufahamu zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari. Kama unavyojua bana, miongoni mwa kapa ambayo watu wengi sana huipenda kuiona ni pale ambapo mtu mzima Diamond atakuwa na Zari. Yaani issue nzima huwaga ni nzuri pale ambapo kuna kitu ambacho kinaitwa Zari, halafu pia kuna kitu kingine kinaitwa Diamond. Nazungumzia kwamba pale ambapo Zari pamoja na Diamond watakuwa pamoja, basi furaha ya bongo wengi huwaga inatawala kinoma noma, si ndio? Sasa kwa kile ambacho amekiandika Romyjons kupitia akaunti yake ya Instagram, mwisho wa siku mambo kani mengi kinoma noma kuonyesha kwamba basi Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz wako katika mahusiano ya kimapenzi, japokuwa kuna namna fulani hivi ambayo Zari anajaribu kutuchanganya kinoma noma. Yaani anatuchanganya sana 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 pale ambapo muda mwingine huaga anamposti mtu mzima Ducky Star. Mwisho wa siku mambo yanakuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, baada ya kuonekana kabisa mbona kama kuna kitu ambacho kinaendelea hivi sasa hatukifahamu vizuri kabisa. Yaani mpaka sasa hivi hakuna yeyote ambaye anafahamu kwenye akili ya Zari kuna nini ambacho kimetawala katika akili yake, si ndio? Kama unavyojua bwana, kuna muda anaonyesha kabisa basi anamkubali sana mtu mzima Diamond Platnumz, na vile ambavyo ukaribu wake pamoja na Diamond, watu wengi sana huamini kwamba kwa 100% basi watu hao watakuwepo pamoja. Lakini mwisho wa siku pia baada ya kuonekana pia kuna kitu ambacho labda hakipo sahihi sana kwake ama kwa upande wake, ama kama atakuwa amekishtukia basi anaweza akajirekebisha kwenye hicho ambacho anakifanya pale ambapo huaga anamposti basi mpenzi wake Ducky Star, hata kama sio mpenzi wake kwa hivi sasa, hata kama ni ex, haiwezekani kabisa akawa anamposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Nazungumzia kuposti kupitia Insta story yake. Mwisho wa siku mambo yanaonekana kwamba yanakuwa hayaeleweki kwa kile ambacho kinaendelea, si ndio? Sasa ngoja nikusogeze kwa kile ambacho amekiandika Romyjons ambacho kikawafanya wabongo kukaa njia panda kwa kile ambacho amekiandika. Romyjons bana akaposti picha, alafu mwisho wa siku akaandika caption ya kusema kwamba shemeji yake Zari the Boss Lady, au sio? Baba kani mengi kinoma noma, kelele zikawa ni nyingi kinoma noma, watu wakawa wanasema kwamba Romyjons labda amelopoka kwa kile ambacho amekiandika, lakini mwisho wa siku watu wakakaa wakafikiria wakasema kwamba Romyjons ni mtu wa karibu kabisa katika familia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kile ambacho anakiandika kwa namna moja au nyingine inawezekana kwamba anakifahamu vizuri kabisa. Inawezekana kwamba kile ambacho amekiandika Romyjons ni kitu ambacho kipo na kina ukweli ndani yake kwa 100% na kuonyesha kabisa basi Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz wako katika mahusiano ya kimapenzi, si ndio? Na mbanga zimekuwa ni nyingi sana, afu furaha pamoja na vicheko vimekuwa ni vingi sana kwa wabongo mbalimbali baada ya kuonekana kabisa kile ambacho amekiandika labda Romyjons kina ukweli ndani yake, lakini pia kile ambacho kimeandikwa na Romyjons kikaenda kuwekwa sapoti kubwa sana na mshikaji Diamond Platnumz, na hii ikapelekea kusema kwamba yes, hapa kuna kitu ambacho kipo kinaendelea na kitu kizuri sana kwa upande wa mtu mzima Diamond pamoja na Zari. Nazungumzia kwamba mahusiano yao kimapenzi sasa hivi bana amekuwa ni mazuri kinoma noma. Yaani amekaa katika stage fulani hivi ama katika level fulani hivi, level nzuri sana. Sijajua nini ambacho kinaendelea, lakini pale ambapo Diamond aka comment emoji za moto na nini na nini, mambo yakawa ni mengi kinoma noma kuonyesha kwamba kile ambacho anakifanya Romyjons ana uhakika nacho na ndicho kitu ambacho kipo hivi sasa, si ndio? Bana, umesikiliza na kuitazama kupitia KIM Media, chimbo moja ni town ambayo anakusogezea mastori yote makali kinoma noma ambayo anafanya vizuri sana kwenye upande wa social media, si ndio? Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba naingia kitaani kusakura huku na kule, kushoto na kulia, kukuletea kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Hii ni Daily Dose, kila siku hakikisha kwamba unakunywa kutwa mara tatu, si ndio? Yaani asubuhi, mchana pamoja na jioni, kwa kile ambacho kinakuwa kinafanyika kupitia KIM Media, si ndio? Mambo ni mengi sana kufanya, lakini hakikisha kwamba kile ambacho kinafanyika ama hii dozi ambayo tunakupa kila siku, hakikisha kwamba hupitwi na hii dozi, kwa sababu ni dozi nzuri kabisa ambayo inahakikisha kwamba inaweka afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, ama afya yako nzuri kabisa kuhitaji kile ambacho kinaweza kikakupa habari ama kikakuhabarisha, si ndio? Kupitia KIM Media tunakupa nafasi nzuri sana kwa kuhabarisha na Kukujuza mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanatokea kwenye hii chochoro za nchi ya Tanzania. Nazungumzia kwamba 255, au sio? Mambo ni mengi sana ya kufanya, lakini pia utakuwa umetisha kidogo noma kama pale ambapo utakuwa umesubscribe kupitia KIM Media, kwa sababu tumekumilikisha kuwa na kwako kabisa katika mwaka huu hapa 2021, si ndio? Inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Sasa sikiliza, alikwambia sinaye kaambiwa. So right now ni nafasi yako nzuri kabisa ya kuambia washikaji zako kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kupitia KIM Media. Alafu mambo yanakuwa ni mengi, alafu muda ni mchache, si ndio? Pale ambapo mambo yanakuwa ni mengi, basi hakikisha kwamba una subscribe pia una like na kucomment, lakini pia gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube. So utapata taarifa fupi kabisa kutaarifu kuwa mzigo mpya kabisa umeshatua, alafu tumeshakinukisha kinoma noma kupitia KIM Media. Tunafunga mitaa yote alafu tunaachilia mtaa mmoja tu, KIM Media brand kubwa katika mwaka huu hapa 2021, si ndio? Asante kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Inaitwa Otman Rogers Budon OG, babake na Irene kabisa, the young presenter in town. Bye bye na kwa heri kwa sasa.